Habari gani popote ulipo mfuatiliaji wa Kusini 360, sauti ya Kusini kila kona. Asubuhi leo nimeamka na magazeti kadha wa kadha hapa kama unavyoona. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge kwa pamoja nasema ukurasa wa mbele kwamba tume ya Jaji Chande yaanza kutoka hadharani. Kuna mambo kadhaa yameandikwa ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Basi Wizara ya Kilimo yaomba bungeni shilingi trilioni 1.1 mapinduzi ya kilimo mwaka wa fedha. Lakini pia kuna mambo mengine yameandikwa huku bodi ya Rebi yaridhishwa kasi ya miradi ya umeme mwambao Ziwa Nyasa, lakini pia dola bilioni 1.3 kujenga SGR kipande cha Makutupora Isaka. Ndivyo ambavyo yaliyoandikwa kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Majira mfuatiliaji nalo limeandika tume ya matukio Oktoba yaendelea kufunguka mengi, toa sababu za kutotaja majina ya wahusika, yasema kumebuka na tabia hatari. Jaji Chande anasema sote tunataka uwajibikaji, lakini uwajibikaji wa haki. Rais Samia ameonyesha dhamira ya kufanya uchunguzi. Lakini na katika gazeti hili kuna mengine yameandikwa ubia kipindupindu na uchafu unavyoua haraka kabisa. Lakini na mchango wa madini kwenye pato la taifa wapongezwa. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwenye gazeti la Majira, ili gazeti huru la kila siku. Gazeti la Mwananchi nako kumeandikwa ukurasa wake wa mbele ni haki uwajibikaji. Habari picha inamuonesha Jaji Chande hapa, mambo kadhaa yameandikwa. Nenda kajipatia nakala yako mapema kabisa. Zamu ya mikoa minne kufikiwa mwendokasi, tutasikia mikoa gani hiyo. Lakini pia vipaumbele 6, kilimo, fursa za BBT hadi wilayani. Safari Hashim Kambi kutoka soka sanaa hadi kufikiwa na umauti. Kajipatie nakala yako mapema kabisa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Na nina gazeti la Mwananchi Huru hapa, Mwananchi Huru Tanzania, ukurasa mbele imeandikwa Dr. Clementina Kairuki atoa tuzo mwanamke shupavu uongozi wa Afrika. Habari picha inaonyesha akiwa anafurahi hapa. Ndiye mkurugenzi na mwanzishi wa Kairuki Green IVF Bunju. Lakini Zema na NEMC kuimarisha ushirikiano katika mazingira. Lakini wawili waanza upandikizaji mimba bure Kairuki Green IVF huko maeneo ya Bunju. Dr. Kiluswa aongoza ujumbe wa Tanzania kongamano la kikanda Addis Ababa, na RC Kheri James akomesha mgogoro wa ardhi wa ekari 1000.